Embarrassing. Hebu just remove me this. Munitoe hii kitu.
Stupid. Kutolewa nini?
Munitoe.
Kwa hivyo it's your right to kill.
Because this is not Ah, no.
It's your right. Kutoa watu damu unaenda kuuza. Unauza. Na kuboresha.
Ah, mtanifinya nitaumia mkono.
Funga hizo vioo, funga hizo vioo.
Please. Nitoe. I have my lawyer.
Funga vioo.
Soma, I know this is wrong.
Nauliza kitu.
Ah, unitoe.
Nauliza kitu. Huyu pasta ambaye anauza hii damu ako nchi gani?
Tafadhali. Eh, nitoe.
Mlisema kwa nchi gani?
Ako nchi gani?
Ah, nitoe. Ulisomea wapi? Kwani hujui law? Nitoe.
It's not within the country.
Jeni kushikana shikana.
Sema ukweli.
Jeni kushikana shikana hapa. Jeni kushikana shikana hapa nani? Jeni kushikana shikana hapa. Ya, unatembea unatembea. Ngoja. Hii mjana ngoja kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Afande, nilikuwa nakwambia ikiwezekana senior, huyu jamaa atueleze kinagaubaga ni nini haswa wanasumbua na brother yake, sababu mimi sipati hii kitu, sielewi kabisa.
Yes.
Unafaa kuwa unaeleza nani,
Sasa unatuelezea ndio tuelewe, tujue tunakusaidia namna gani.
sababu iko mambo kadhaa afande anafaa kuelewa. Huyu anafaa kusaidia wewe.
Sasa
Aha,
ni ile issue iko na nini, imagine kuna kitu ya kwanza, unajua si niliwaambia na nini, na alinichomea certificate zangu za shule.
aha,
Then sasa hii kitu ananiambia nimeiba, ako na evidence gani? Na marisiti zote si niliwapatia, mmeangalia simu yangu yote, mmeangalia kila kitu.
aha,
Mi nashindwa sasa ni nini, ni kama nimewaprove kama hiyo hii kila kitu iko right. Sasa shida sielewi, na hiyo nyumba hata kulala hata hapo ni shida, unapata hata ni chafu, masidi zimeachiliwa hapo.
aha,
Mi nikaona tu as far as niko na hii kiwango ya pesa, siwache tu niweke hiyo biashara. Issue tu ni hiyo biashara, in other words ni hiyo tu biashara yenye nimeweka.
aha. So shida ni kwamba ni competition, anaona ni competition unampea, ni challenge unampea.
Eh, alafu sasa ile side ingine yake ya kazi ikaisha, unaona, akaenda chini.
Kama afande hapo unaweza. Aha, aha. Na huyu mtu, si huyu mtu anakaa yako na pesa na simu zake zinakaa panisani, huyu mtu pesa anatoa wapi?
Mi sielewi juu hata hiyo nyumba kuna watu hata hao mademu wenye analeta hapo, hao mama wenye analeta hapo, hata wengine sijui kama analala na wao.
Unajua shida uko nayo, maneno yako haiendi straight.
Eh.
Mambo yako haiendi sawa. Nataka ueleze kitu ambacho kitakusaidia wewe ama kitusaidie sisi kuweza kupata ukweli. Yaani kutuelezea ukirukaruka tutakuelewa. Lazima utuelezee katika ukweli.
Hebu niulize okay, sisi ni binadamu, si ndio? Niulize swali, yani mali unaona ni kama siko open. Unajua ni kueleza tu naelezea. Eh.
Hebu tuanza kutuelezea, nataka utuelezee in a form that even mtu unaweza ukaelewa na ukajua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu umeekelewa mambo mingi.
Akitu ni saa story na mi yangu na yeye, leave alone hii biashara na nini na kunichomea certificate, hiyo vita yenye imeendelea. Kuna kitu ingine mi nashindwa juu hapo kwa hiyo nyumba, si ni hiyo nyumba yenye ameweka biashara yenye alikuwa analala eh.
Hiyo store yake.
Mkimchunguza sana of which mtamchunguza ni sawa, juu kuna wamama wengine wanakuja hapo, unaangalia huyu ni mama, ni mzee na watoto wengine wadogo, hata vijana wadogo. Huyu mtu anaweza kuwa analala na kila mtu hapo, juu hata unapata hata masidi zingine alikuwa ananituma hata zijaingia.
Kwa sure chenye unaongea ni ukweli wewe?
Ni ukweli,
Unajua ni mimi naweza kusaidia
ni ukweli for real.
Ambia hapo sasa, ambia senior the reality because
Juu unaona kama mwanamke ilikuwa, nakumbukanga hiyo siku ilikuwanga Thursday, akaniambia niende nimchukulie mgeni hapo, na alikuwa mama na nini na watoto wengine wawili, kijana na msichana, wakakuja na walikaa sana kutoka saa 4 asubuhi mpaka kitu saa 10.
Na
Sasa okay, wakaingia tu, unajua mimi sina shughuli hiyo, ni premise yake, sasa mimi mambo yake.
Ni privacy yake.
Mi nikatoka nikaenda nikakaa huko nje. Sasa venye walimaliza akanipigia simu akaniambia nionyeshe wageni njia ya kutokeleza kwenda kwa stage. Kufika hivi nashindwa watu waliingia hapo akiwa sawa na mtu ana kama huyu mtoto mdogo alikuwa amekaa ni kama yani kama mali alikuwa ni kama amefinyiliwa na ni kama ako weak.
Ani ako weak eh?
Eh.
Afande, naweza hii inaweza kuwa ni biashara gani hiyo mtu anafanya?
Na sasa
hiyo biashara. Tunataka kujua biashara.
Na hiyo biashara wewe hauhusiki?
Sihusiki juu, sihusiki juu.
Ushua kabisa. Ujui.
Ile kitu iko, mi nawaambia ukweli, ile kitu iko. Ni kunipigia simu ananiambia niende stage.
Hakuna biashara yote unafanya mbaya na yeye.
Hakuna.
Hakuna biashara fiche fiche.
Hakuna.
Aha.
Hakuna.
Sasa afande, nilikuwa nataka kuuliza huyu jamaa kama anaweza kujibu.
Hiyo nimeinua mikono, mimi hakuna kabisa.
Hao watu wakija wanakuja wakiwa kwa state, in a good state, in a situation whereby they are walking, eh?
Yeah, vizuri. Unajua ni mimi nawachukua pale stage.
What about when they are coming out of that room?
Kama huu venye nimekuelezea, kama huyu mtoto alikuwa yani ni kwa kushikilia tu juu kitambo tufike stage. Tulikuwa tumemshika mkono hivi.
Na nini inafanyika kwa hiyo nyumba?
Sasa sielewi wakiingia hapo
Ni nyumba iko na nini? Nini wanafanyiwa kwa nyumba?
Lakini sasa
ni kuna kitu inaendelea hapo juu wakiingia akubali mimi niingie. Nikishawafikisha kwa gate mi natoka, mi naenda zangu. Until that moment atanipigia simu aniambie nikujie wageni wapeleke stage.
nikuulize swali. Umeniambia mara ya kwanza humjui. Ni kweli?
Huyo mgeni ama unasema nani?
Wageni.
Wageni.
Wageni, mimi siwajui. Juu kila siku
Sasa utaenda aje kuchukua mtu ambayo humjui?
ananipea namba, unaelewa? Si niko na simu.
No.
Juu siwezi enda stage ni mtu sijaiona. Obvious ananipatia namba.
Unawapeleka wapi?
Na mleta na wachukua stage na waleta kwa hii nyumba. Umeelewa?
Kisha ukishawafikisha pale. Maana lazima mtu hakuamini kabla ya kupatia wageni wake, lazima akuwe amekuamini.
Ni sawa.
Hapo nataka kujua ukweli.
Wewe Vincent, eh? Mimi nikwambie, mimi nyakati zingine mimi huchapa mtu kofi akikosa cooperate. Nikwambie. Whenever time unaongea na senior, unamueleza kinagaubaga ni nini ambao ina happen kwa hiyo nyumba, kwa sababu huyu jamaa ndiye tu anaweza akakuachilia. Mimi sina mamlaka yote, lakini huyu ndiye atakuachilia. So ukimueleza, make sure unamwambia kitu ile straight. Huyu anadili na vitu straight.
Niko open kabisa.
Uko open? Ah, basi mueleze.
Niko open.
Unajua sisi tunaweza kusaidia na ukituambia ukweli hata leo hii tunakuachilia.
Sawa.
Ukituambia ukweli, na kitu ya kwanza nataka unieleze ni njia ipi jamaa huyu alikuamini kiasi gani hadi akawa kwamba anakutuma kwa watu wake. Nini ambacho mnafanya pale? Unawapeleka wapi?
Mimi as far as kitu ya kwanza si pale nilikuja kama mfanyikazi. Kitu ya pili mimi ni ndugu yake, si ndio?
Ulianza
Fanya miaka ngapi hapo?
Sasa hapo ni miaka 2 imefanya.
afande, kuna kitu jamaa hajakwambia. Ulianza na kusema ulikuwa mwanafunzi ukasoma ukatumia certificate, kazi ikiendelea, si ndio?
So ulikuwa, unajua wewe unatuelezea uongo wewe. So ulikuwa mwanafunzi ukawa tena bado wewe same same time ni mfanyikazi.
Nikimaliza jioni ndio nilikuwa nakuja kufungua ile kazi na uzauza kitambo.
Oh.
Kitambo masaa nini ya ku si wananganyi.
Yeye kijana, kwa nini unadanganya?
Ikitoka shule saa 10
Officer, huyu mtu mbona anafanya na viatu mtu? Eh?
Enda chini. Kwanza enda chini. Enda chini.
Unatoaje mtu na viatu tena?
Hebu kupea viatu. Hebu kupea viatu yote.
ni huyo ofisa mwenye ako Kobi.
Kwenye kwa obi.
Nani amekupea viatu?
Unajua nani anauza kwa obi?
Ameniambia nivae kama natoka nje.
Mtu akiwa kwa hii compound anafaa kutembea na kiatu moja. Unasikia?
Sawa.
Wewe si askari, wewe ni mahabusu. Mwenye anafaa kutembea na viatu mbili, wewe mtu anafanya kazi hapa ndani.
Sawa, sawa mkubwa.
Unasikia? Mkubwa,
Utuelezee ukweli, hebu tuambie ukweli.
Hivyo tu nimewaelezea juu pale kama kwa saa hii kuna siku na nimewaambia kuna siku ilikuwa Thursday. Hapo watu wanaingia nini, wanaingia more than nini?
Officer, huyu mtu, huyu officer, huyu mtu tunafaa tudili na yeye. Huyu mtu ni mjanja.
swali langu ni moja. Na unijibu kwa haraka haraka. Kwa siku huyu mtu anaweza leta wasichana wangapi ama watu wangapi kwa ile nyumba? Wageni wangapi kwa ile nyumba?
Tuseme more than 9. Tuseme more than, tuseme kuanzia 10 kwenda na mbele. Na si
Kuanzia aje, nataka umesema wewe ndio unaenda kupokea wageni wale. Tuelezee wageni wale ni wangapi kwa siku?
ni kama 10 hivi.
Ni kama ama ni 10?
Kama 10.
Ni 10 hivi
Na anaingia na wao kwa nyumba kila siku, kila wakati.
kila wakati. Hata wengine hata ni watoto wa shule wadogo, vijana, hata si wasichana peke yake.
Wasichana na vijana. Na wanakuja kama wanatembea.
Mpaka wamama. Na wakitoka kwa ile nimewaambia wakitoka kwa ile nyumba si mimi nawarudisha tena stage penye ananielekeza. Unapata hata mtu ni wa kushikilia hata hana nguvu. Na nashindwa sasa hii ni nini, ni biashara gani?
Officer, officer, kuongea.
Jaribu kukimbia.
Swali tu rahisi.
Yes.
Usikose kunijibu. Na unijibu kwa njia mwafaka. Nataka unisikize. Nataka unisikize kijana.
Nakusikia.
Na mimi nitakuwekelea kofi. Unasikia? Nitakuwekelea kofi na nini? Nikuulize. Kwa hiyo mambo hiyo biashara wewe unahusika aje? Wewe ni nani kwa hiyo biashara? Uko na shares kwa hiyo biashara?
Hakuna.
Hii ni mkora hii. Hii ni tapeli hii mtu ni
Hauna hata share yako.
Hakuna share.
tapeli. Una shares namna gani hapa unafanya hii?
Juu kwa ile nyumba nimekwambia nikileta hao watu haizi kubali chenye haizi kubali kabisa. Ni mimi niingia kwa hiyo nyumba.
Wewe mzee wewe mtu kiboko wewe.
Hao watu mnatupa wapi mkishawafanyia hizo?
Mimi nikiwarudisha stage, nikishawafikisha stage nikaonyesha gari yako nini, mimi najishughulisha.
Na kuna nyakati zingine anatupa na gari yake, anatupa na gari yake.
Sometimes anakujanga na gari na kuna jamaa wanakujanga na yeye. Wanaweza weka kama wasichana kama sita hivi mara moja wanaenda na wao.
Huyu mtu ni mkora. Fanya uchunguzi wetu vizuri, tuchukue simu yake na yule mwingine.
Mambo yako haieleweki wewe.
Mimi nawaelezea tu.
Maana huyu mtu haeleweki hata kidogo. Hii ni mkora, hii ni mjanja hii.
Nikikupata kadosari, nikikupata kadosari wewe, eh?
Hii ni mkora, hii ni mkora jangili.
Hautapenda. Nikikupata kadosari hivi, hautapenda.
Hii ni jangili.
Mungu moja, Mungu moja, mimi nimeinua mikono.
Unasikia kitu nakwambia?
Unaendelea na ni mikono na ujielezee kwa nini?
Hapo kuna nani?
Kwani hapa ni kanisa?
Hapo unaona Mungu hapa?
Kwani kanisa? Mbona ukwenda kutubu huko?
Unaonelea binadamu mwenzako mikono, uko na kichwa mzuri?
Niko sawa.
Ofisa, hii mtu peleka huko, leta hiyo ingine na simu tuangalie hii watu.
Unaona tunakulanga? Eh? Amka.
Mkora kawaida hii.
Amka stupid, amka.
Kwenda kabisa.
Kanyaga. Panda. Na next time usichukue kiatu kutoka nje. Unasikia?
Sawa.
Twende hivi. Twende nani unaangalia nyuma nini?